Ukimya wa mwanasiasa nguli na mchungaji nchini Bwana Peter Msigwa unaendelea kuzua gumzo. Peter Msigwa hajaonekana hadharani kwa kipindi cha muda mrefu, hasa kwenye majukwaa ya siasa, ukizingatia kwamba kwa sasa yeye ni mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi CCM. Peter Msigwa amekimya ghafla masikioni na pengine machoni pa wananchi mara baada ya Tundu Antipas Lissu kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini kimemsibu Peter Msigwa na kumfanya kuwa kimya kiasi hicho. Wengine wamekwenda mbali zaidi na kusema Peter Msigwa alifanya maamuzi ya haraka sana kuondoka Chadema pasipo kujipa muda wa kutafakari kwa kina. Huenda kwa sasa angelikuwa na matumaini makubwa ndani ya chama kwa sababu ya ujio wa Tundu Antipas Lissu. Lissu amekuwa rafiki wa Peter Msigwa na Peter Msigwa amekuwa rafiki wa Tundu Antipas Lissu, na wawili hao wanaelewana sana. Siku nne zilizopita mwezi wa kwanza baada ya uchaguzi wa Chadema, siku nne zilipita mwezi wa kwanza baada ya uchaguzi wa Chadema, Peter Msigwa kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter aliposti picha iliyoonyesha akiwa yeye, Tundu Antipas Lissu, John Heche na Godbless Lema. Ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza na mwaka huu wa 2025, na kisha kuambatanisha na maneno yanayosomeka hivi: hii picha ilipigwa muda mrefu Arusha Kibo Palace, inatumiwa vibaya na watu wenye nia ovu juu yangu. Hayo ni maneno yaliyoambatanishwa na picha hii ambayo Peter Msigwa aliiposti kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter mnamo tarehe 25 ya mwezi wa kwanza na mwaka huu wa 2025. Ukimya wa Peter Msigwa umesababisha watu wengi kushindwa kuelewa kwamba je, Peter Msigwa ataendelea kuwa kada na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au atarudi Chadema baada ya chama hicho kushikwa na mtu wake wa karibu ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Tarehe 17 mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025, mtu anayefahamika kwa jina la Dr. Chris Sairilo aliibua hoja kupitia katika akaunti yake ya X Twitter, hoja ambayo ilizua gumzo na kutoa maoni mengi sana kuhusiana na ukimya wa Peter Msigwa baada ya uchaguzi wa Chadema. Humo ndani kila mmoja alipata nafasi ya kusema ama kuzungumza la kwake kuhusiana na hoja. Hoja aliyoiibua Bwana Chris inasema: kaka Msigwa Peter yupo kimya sana tangu uchaguzi wa Chadema utamatike. Msigwa wa CCM mwenye jukumu la kukitetea chama chake cha CCM na kukizodoa ama kukibagaza chama cha Chadema kinachoongozwa na marafiki zake kwa sasa, hebu jaribu kuvaa joho la Msigwa. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mujibu wa mwaka 2024, Peter Msigwa alifunguka mazito akihamia CCM na kuondoka Chadema. Aliyekuwa mwanasiasa wa upinzani nchini Mchungaji Peter Msigwa alifunguka mazito mara baada ya kupokelewa na Chama cha Mapinduzi CCM, akidai ameondoka Chadema kwa sababu ya ubinafsi wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe. Msigwa alimtuhumu aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kuwa ameshindwa kuruhusu wajumbe wengine kuongoza chama hicho wala kugombea katika nafasi kubwa kama urais. Msigwa alisema Mbowe amekigeuza chama kama SACCOS, chama ni taasisi. Mwanasiasa huyo ambaye pia aliwahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema alitambulishwa CCM Dar es Salaam mwezi wa sita wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya CCM taifa iliyoongozwa na mwenyekiti wa CCM Dr. Rais Samia Suluhu Hassan. Peter Msigwa amewahi kuwa mbunge wa Iringa mjini kupitia Chadema kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2020. Wakati Msigwa anakwenda kutambulishwa kwa wajumbe wa NEC, viongozi hao walikuwa wakiimba wimbo wa tuna imani na Samia, tuna imani na CCM. Msigwa alikwenda mbele ya wajumbe wa NEC ya CCM akiwa ameongozwa na katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi, na alishikwa mkono aende kumsalimia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wa mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Dr. Hussein Mwinyi na makamu mwenyekiti wa CCM Bara kipindi hicho akiwa ni Abdulrahman Kinana. Baada ya Msigwa kuwasalimia viongozi wa meza kuu wakati anaondoka, wajumbe wa NEC walikuwa wakiimba mlete Msigwa, mlete Msigwa, Mlete Msigwa. Naye mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Godbless Lema kupitia ukurasa wake katika mtandao wa kijamii wa X Twitter aliandika kuwa uamuzi wa Msigwa umemuumiza sana. Ningetamani kuendelea kufanya kazi na wewe katika chama bora cha Chadema, aliandika Lema. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi yani UVCCM Mohamed Kawaida kupitia ukurasa wake wa X naye alimpongeza Peter Msigwa kwa kuhamia CCM na akawakaribisha na wengine. Karibu sana kwenye chama cha kutenda haki na chenye kusimamia vyema ajenda za taifa letu la Tanzania, Mchungaji Msigwa Peter, aliandika Kawaida. Katika uchaguzi wa Chadema kanda ya Nyasa Mei 29 mwaka wa 2024, Msigwa alishindwa kutetea nafasi ya uwenyekiti wa kanda hiyo baada ya kuzidiwa kwa kura mbili na mbunge wa zamani wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi alimaarufu Sugu. Mbilinyi alipata kura 54, Msigwa alipata kura 52. Alidai kuhujumiwa, alitangaza kukata rufaa. Juni 3 mwaka huo huo wa 2024 alipozungumza na waandishi wa habari mkoani Iringa, alidai kuwa ushindi aliopata Mbilinyi haukuwa halali. Alidai kuwa mifumo ya chama imetumika kumhujumu ili asishinde na kuwa kulikuwa na mbinu chafu dhidi yake ili asishinde. Aidha, Juni 3 mwaka huo huo wa 2024, katibu wa NEC ya CCM Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla akiwa katika mkutano wa hadhara Arusha mjini wakati wa ziara ya Dr. Nchimbi alimkaribisha Peter Msigwa katika chama hicho. Hivi ndivyo hali ilivyo na Peter Msigwa, mwanasiasa nguli nchini na mchungaji, anaendelea kuzua gumzo katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wengi wakimzungumzia kutokana na yeye kukaa kimya kwa kipindi cha muda mrefu mara baada ya uchaguzi wa chama cha Chadema kutamatika na Tundu Antipas Lissu kupewa nafasi ama kijiti cha kuongoza chama hicho. Kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, je, unafikiri ni kipi ama ni nini ambacho kimemfanya mchungaji Peter Msigwa na mwanasiasa nguli nchini kukaa kimya kiasi hicho mara baada ya uchaguzi wa chama cha Chadema kutamatika? Hiyo ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi nawe pia uweze kupata kuifahamu. Kuhusiana na habari hii ambayo tumeisogeza kwako kuhusu ukimya wa mchungaji Peter Msigwa mara baada ya uchaguzi wa chama cha Chadema, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.